Leo insha Allahu taala tutazungumzia kitu kingine kinachoitwa al-li'anu. Katika aina za kuvunja ndoa, ukiacha talaka, kuna kitu chaitwa al-li'anu. Na al-li'anu ni neno la Kiarabu linalotamkwa bikasri lami, al-li'anu, nayo ni masdari ya fi'lu la'ana yula'inu ala wazni fa'ala yufailu. Fi'lu yenye wazni huu, yenye uzani huu katika sarufi ya lugha ya Kiarabu wanasema tadullu ala almusharakati, inafahamisha juu ya musharaka, yani ni kitendo kilichotendwa na pande mbili, kilichotendwa na watu wawili. Na hii imetokana na fi'lu la'ana, ni masdari ya fi'lu la'ana, kulaani. Laana ni kulaaniana watu wawili, na kama wanavyosema katika lugha, al-la'nu huwa at-tardu wal-ib'adu min al-khairi. Laana ni kumfukuza mtu na kumtenga mtu na kheri au rehma. Mtu aliyelaaniwa ni mtu aliyetengwa, aliyefukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa al-li'anu ni kitendo cha kulaaniana. Kilugha, al-li'anu huwa al-mubahalatu al-mutlaqa, ni kuapizana, kulaaniana watu wawili katika jambo lolote lile, kuhusiana na jambo lolote. Lakini al-li'anu tunayoizungumzia hapa ni kulaaniana maalum, kulaaniana kwa kadhia maalum, kama anavyosema Ash-Shahidu al-Awwal katika kitabu chake Al-Lum'a ad-Damashqiyya, al-li'anu huwa al-mubahalatu baina az-zawjaini fi izalati haddin au nafi waladin bilafdhin makhsusin inda al-hakimi. Al-li'an katika sheria, katika istilahi ya sheria ni almubahalatu baina zawjaini, ni maapizano baina ya mume na mke. Mume amwapiza mke na mke amwapiza mume. Mume anamlaani mke na mke anamlaani mume. Ni maapizano kati ya mume na mke. Kwa nini wanaapizana? Fi izalati haddin, ima ni kwa ajili ya kuondosha adhabu, au nafi waladin, au kumkana mtoto, bilafdhin makhsusin, kwa tamko maalumu, inda alhakimi, mbele ya mtawala anayetawala kwa sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo al-li'anu ni mume na mke kuwapizana, na mojawapo ya sababu za kuwapizana huko ima ni kuondosha hadi au kumkana mwana.